Mimi ni mchungaji Valence Chaula, ninafanya kazi Dayosisi ya Iringa katika idara inayoitwa elimu ya theolojia kwa enezi, kwa kifupi ETE.
Unapozungumzia ubatizo ni kitu gani?
Neno ubatizo kwanza ni neno linaloathirika katika lugha ya asili, hasa lugha ya Kigiriki, Kiyunani. Linaanza na neno baptizo. Baptizo linaonekana katika lugha ya Kigiriki na baptize katika lugha ya Kiingereza na ubatizo katika Biblia ya Kiswahili. Na tendo hili maana yake ni tendo ambalo makanisa ya Kiinjili yanaamini kwamba kuna matendo mawili makuu ambayo inaitwa matendo ya neema. Tendo la kwanza ni la ubatizo na tendo la pili ni meza ya Bwana. Hili tendo la ubatizo maana yake kwa nini linakuwa tendo la neema? Maana yake ni agizo la Yesu linalohusisha vitu vinavyoshikika na kuonekana kwa alama ya ukombozi wa mwanadamu.
Ni vitu gani? Umetaja vitu hapa.
Ukizungumzia ubatizo, unazungumzia pia maji yanayoonekana yamehusishwa katika tendo la neema la wokovu wa mwanadamu. Na ukiangalia katika jambo la meza ya Bwana limehusisha mkate na divai, vitu vinavyoonekana kwa macho.
Tunataka kufahamu leo juu ya haki ya ubatizo kwa watoto wadogo. Kwa nini ubatizo?
Ni sawa. Kwanza, ubatizo ni agizo la Yesu mwenyewe. Ubatizo hauanzi na Yesu kwanza, ila Yesu anaagiza tendo hili litumike katika huduma yake ile aliyopewa na Mungu ya kukomboa ulimwengu. Ubatizo ulikuwepo kabla hata ya Yesu kuwepo, na kazi ya ubatizo huu ilikuwa kumuingiza mtu kutoka katika jamii husika ili kuingia katika lile dhehebu la Kiyahudi, ama wakati mwingine kumtoa mtu katika hali nyingine ya taifa lingine na kumuingiza katika dini ya kitaifa ya Kiyahudi. Na kwa namna hii tendo hilo lilionyesha kumuunganisha mtu yule na jamii ile anayoiendea, na ndivyo ambavyo ilitumika zamani. Wakati wa Yesu, Yesu anatumia jambo hilo hilo ili kuwaunganisha wanadamu kuwa mwili wake na kuunganishwa na watu waliokwisha kuokolewa na mtu mpya anayeingia sasa katika kundi lile, ni kwa njia ya ubatizo.
Kuna mkanganyiko kwenye jamii kuhusiana na ubatizo wa watoto na watu wazima. Umri wa ubatizo ni upi?
Ni vizuri sana tunapoangalia katika jambo la ubatizo, ni kweli kama ambavyo umeeleza kuna mkanganyiko, na mkanganyiko huu unatokana hasa na maelezo katika Agano Jipya, unatokana na hasa na Injili ya Mathayo sura 28 mstari wa 19 mpaka 20, na mkanganyiko huu tena unatokana na Injili ya Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 15 na 20. Tafsiri hizi zimeleta maoni tofauti kwa kila watu wanavyoamini, lakini mkanganyiko huu hauzuii kwamba hawa wanaofanya vile na wengine wanaofanya njia nyingine hawawezi kuingia mbinguni, kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ni nini sababu za mkanganyiko huu?
Sababu za mkanganyiko ni kwamba katika Injili ya Mathayo tunaposoma tunaiona haki ya watoto kupata ubatizo, kwa sababu Yesu anaagiza kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Na unaposoma agizo hili halibagui watoto, kwa sababu hata ukifanya sensa huwezi kumwacha mtoto ukasema sio taifa, huyu ni binadamu. Kwa hiyo agizo linampitia. Kwa kusoma mistari hii tunaona ubatizo wa watoto unapata haki hapa, kwamba hata mtoto anaingia katika agizo la Yesu la kubatizwa. Alafu uzuri wa neno hili pia linaonyesha kwamba kwanza unatangulia ubatizo, alafu baadaye kunafuata kufundisha. Hii ina maana tu kwamba mtoto anapobatizwa alafu baadaye anaendelea kufundishwa. Kwa namna hii tunakuwa tumetimiza agizo la kuwafanya wanafunzi. Ataendelea kujifunza na tunakuwa tumekamilisha agizo la Yesu mwenyewe.
Yupi yupo sahihi kati ya anayebatiza watoto wadogo na anayebatiza watu wazima na anayebatiza kwa maji machache na anayebatiza kwa maji mengi?
Nashukuru sana. Naomba nizungumzie anayebatiza watoto wadogo, alafu baadaye tutazungumzia maji mengi na maji kidogo. Katika maana ya hawa watu wote, mimi ningesema tu kwamba hakuna wa kumhukumu wengine, kwa sababu ni sawa na mwingine kupita njia ya mkato na mwingine kupita njia yenye kona, lakini kule wanakokwenda safari yao ni moja. Na nataka kusema awe anabatiza watu wazima peke yake, lakini nia yake ni kuwapeleka watu kwa Yesu. Awe anapeleka watoto wadogo na kuwabatiza, nia yake ni kuwapeleka watu wote kwa Yesu. Kwa lengo linatimia na agizo la Yesu linatimia.
Pengine unadhani maji madogo ama maji mengi yana maana yoyote katika Ukristo?
Katika Ukristo ni kwamba maji ni alama inayoonyesha ndani nini kimetendeka, kazi ya Mungu na jambo la Mungu lililotendeka katika maisha ya mwanadamu. Tunapoyaangalia maji hayawakilishi katika maana ya kuogesha mwili, yanawakilisha katika maana ya alama ya tendo lile ambalo Mungu amelifanya katika maisha ya mwanadamu. Na kwa namna hiyo, kwa ukombozi wa kimungu hautegemei wingi wa maji wala uchache wa maji, lakini unategemea jambo ambalo Mungu anafanya. Na jambo hili kwa ujumla halina madai ya wingi wa maji ama uchache wa maji, kwa sababu ubatizo ni zawadi. Ubatizo ni neema, ni tendo ambalo Mungu anamzawadia mwanadamu kwa ajili ya wokovu.
Watoto wanabatizwa, kwa nini hawashiriki sakramenti?
Umeuliza swali zuri sana. Tunapoangalia katika msimamo wetu wa kanisa, watoto wanabatizwa, dai la ushirika mtakatifu ni kwamba mtu ajihoji. Kwa hiyo kanisa liliona vizuri, si kwamba kuna dhambi fulani ikiwa mtoto ameshiriki. Kanisa liliona njia nzuri ya kumsaidia mtoto ni kwamba mtu huyu akishakukua akaelewa kile kinachofanyika, atakuwa amesaidia sana kufanya tendo lile vizuri, kwa sababu Mtume Paulo anasema mtu na ajihoji mwenyewe, na kisha akiona yuko sawasawa ndipo ashiriki meza ya Bwana. Maanake atambue kwamba tendo analoliendea ni kushiriki mwili na damu ya Yesu.
Huoni pengine hapa ndipo panapoanzia ule mkanganyiko wa kwamba watoto wasibatizwe labda wakiwa wadogo mpaka wawe wakubwa kwa sababu ya jambo hilo?
Ni maoni tu ya watu, kwa sababu hata maoni haya yanaweza kutofautisha Afrika. Ukienda Ulaya unawakuta watoto wanashiriki meza ya Bwana, na ukija Afrika unakuta watoto hawashiriki, wanalelewa ambako hakui. Haya ni maoni ya wale wanaowalea watoto, lakini si maoni ya kibiblia.
Na vipi kuhusiana na mkinzano wa watoto kutobatizwa kwa sababu wazazi hawajafunga ndoa?
Ni kweli wazo umesema zuri. Ubatizo tumesema ni tendo la neema na ni zawadi ya Mungu kwa mwanadamu. Halihusiani kabisa na makosa ya mama wala makosa ya baba, kwa sababu hawa watoto ni mali ya Mungu. Na kwa namna hiyo watu wengi ambao wamefikiri kwamba hawawezi kubatiza watoto kwa sababu ya ndoa, mimi nafikiri ni wajibu wetu kupeleka Injili kwa kila kiumbe, kwa sababu mtoto ni kiumbe, hawezi kuzuiliwa na kushindwa kwa mama ama kushindwa kwa baba. Mtoto ni kiumbe, Injili inahitaji kumfikia. Na kwa namna hii, mimi kwa mtazamo wangu nilikuwa nafikiri watoto wana haja kabisa ya kufikiwa na Injili ya Yesu, kwa sababu wao ni binadamu wenye haki.
Wito wako kwa mkinzano huu wanaolumbana, unadhani malumbano haya ya ubatizo wa watoto na watu wazima yanajenga kanisa au yanabomoa?
Kwangu mimi malumbano haya hayalijengi kanisa, lakini pia ni malumbano ambayo yanaonyesha ni kama kuwanyanyasa watoto, kwa maana tu kwamba watoto wale wana maamuzi baadaye na wanaweza kuamua kitu chema. Leo wanazuiliwa kwa kosa la mama. Kosa la mama limuhusu mama, na mtoto akaribishwa kwa Yesu. Na Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Wanafunzi wake wakati mwingine waliona jambo hili, wakaona kama Yesu anasumbuliwa na watoto, na kwa sababu ya umuhimu wa watoto, Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Maanake kuwapeleka watoto kwa Yesu haitegemei usafi wa mzazi, haitegemei utakatifu wa mzazi.
Inategemea Yesu anawahitaji watoto kwa sababu ni watu wanaohitaji kufikiwa na Injili na wana haki sawa mbele za Mungu.
Asante sana.